Paka mkongo kwa faida yako. Ya, sawa. Sasa hivi wanatusema wanawake kwamba hatuna nguvu za kiume. Kwa hiyo ukipata nafasi itumie, paka mkongo. Nasikia wanawake wanapaka makeup wakitoka kwenye shughuli yao, wakienda kulala wanaosha. Na sisi wenyewe huo mkongo tukimaliza shughuli yetu tunaosha vile vile, sio kwamba tunalala nao. Mimi moja ya vitu ambavyo napenda kwenye maisha ni ngono. Hiyo siogopi, na Mungu kama ananisikiliza atanihukumu. Na wewe uoe kaka, umekaa na mwanaume mwenzio hapo, nani anamuoa mwenzie sasa? Yaani wale watabakana, wamekaa na wanaume watupu. Uame hapo kaka. Nioe. Kwa nini? Sasa yule ni mke wangu mimi. Aya, bwana, tuko hapa kwa ajili ya kaka wangu Mr. Mwanya. Goodluck, njoo ndugu yangu. Mr. Mwanya anasema yeye ndo msanii wa comedy mwenye macho mazuri. Ngoja nibadilishe kofia. Yeah, umeona wateja wako wamelewa pumbavu wale. Wanakunywa kinywaji ambacho hakiwezi kusimama, konyagi wameilaza pale chini. Yaani kinywaji chenyewe kusimama hakiwezi mpaka ulaze. We blaze. Nioe. Nikioa ukipiga shangwe, ukisherekea, au mtambaka sasa hivi. Aya, huyu hapa ni kaka yangu anaitwa Mr. Mwanya. Ni mmoja wa wachekeshaji. Mimi na yeye ndo wachekeshaji pekee ambao tuna macho mazuri. Mwongo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Mimi na tamaa. Alafu yule mbona kachachuka sana. Nina tamaa. Au kwani mtamani Mr. Mwanya sasa? Nitoe hela? Steve. Njoo Steve Mweusi nakuomba. Steve. Naomba tumalizie ndugu yangu. Ameenda chooni? DJ, tafutie nyimbo ya Steve Mweusi. Ningekuwa na pesa tungenunua dunia. Steve. Yuko hii wimbo wako na views wangapi sasa hivi ule wa X?
Wimbo mwingine. Una views 600,000.
Shafi, hivi wewe ndio ulikuwa king kwenye ile video, ulilipwa? Tumwachie Mungu. Mr. Mwanya alifanya video inaitwa X. Aliwakusanya wachekeshaji wote, hakuna aliyelipwa. Yaani yeye ndo akanadaiwa na wachekeshaji. Tunashukuru. Steve yuko wapi? Ana
Steve yeye anasema anakuja kutunza.
Unaona, yani hela zinatafutwa kizembe sana. Yaani kufanya tu hata wajukuu zako watakuuliza, baba ulishindwa kuimba tu hivi kwamba Karibu sana Steven. Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Unataka unitukane mshenzi?
Karibu siku ya Mr. Mwanya. Unajua hii kusema ni siku yako ndugu yangu haijakaa vizuri, ni kama unaolewa. Kusema ni siku ya Mr. Mwanya. Ni usiku wa Mr. Mwanya.
Sema mwanaume kuwa na umwanya.
Mwanaume tu kuwa na usiku wako sio vizuri. Yaani maana yake usiku unaenda kutumika sasa. Ndugu yangu, badilisha jina. Tafuta namna yoyote usionekane ni mzembe. Tutakushana sasa. Nani huyo?
Huyo madirisha ujue. Nimemnunulia ndogo 12. Madirisha utalipa hiyo. Hiyo unalipa hiyo madirisha.
Najilisha keki.
Haya, sasa tunaomba mpe nani hapo. Hivi mtu wa kwanza angekuwa ni mke wako, kimlisha sasa Steve ni kama mke wako sasa. Tungemwita
Steve anakula keki
atalipa kwa simu.
Na zawadi anatoa kesho.
Hapo najua Steve yuko romantic nyie.
Mpe box Steve.
Steve.
DJ background kwa mbali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
13 bwana huyo, 14.
Haya. Kweli.
Zamu ya kipotoshi sasa.
Zamu ya
Kipotoshi. Yuko wapi?
Tajiri yuko wapi? Tajiri?
Ah, wewe kwanza.
Ah, mimi kwanza.
Twende kazi. DJ background kwamba. Twende kazi Kipotoshi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi Kipotoshi. Sound engineer background kwa back. I see you Masha Love, dada yake karibu sana sana Masha Love. Masha Love.
Kofi kwake mdogo wangu kutoka Mwanza. Saidi, Saidi. Saidi. Njoo hapa. Msalimie.
Babale. Habari yako baba? Ah, na bike kumbe.
Subiri kwanza, yuko wapi? Wewe tuliwaambia madogo. Alafu unajua alipokunyonya hapo huo mshipa ni wa damu. Mtakuja kufa nyewe watoto nyewe. Wewe unaachia shingo bila kujua kwamba huu mshipa sio mzuri. Wenzio wananyonya kwenye viuno. Inategemeana na mke wako na ufundi kiasi gani.
Ukiwa na mke kama wewe wa Steve, kiuno kiko hapo unanyonya.
Ya, mke wa Steve kuna siku alikuwa anamnyonya Steve vidole vya miguu, yani mapenzi haya. Steve alinyosha miguu yote. Nisemwaje? Naomba
Taarifa mimi nilizopewa, Mwanya amenipigia simu akaniambia wewe njoo Masauti Lounge. Nikamuuliza kuna nini? Ah, tumechili tu hapa tunalewa. Yaani Mwanya mwenyewe hajui ni sherehe ya nini. Basi hatuwezi kuchangia kitu ambacho wewe mwenyewe hujui. Tunakula keki tunaondoka mpaka mtakapotoa taarifa kamili.
Haya, kuna lipa namba tumejipanga Saidi. Saidi, asante tajiri. Haya, analipa kwa simu. Anayo hapo Mr. Mwanya. Okay, wakati huo tunaomba msanii wa vichekesho ambaye alibahatika kupata mwanamke mzungu, alikuwa na date naye, lakini mzungu alikuwa na njaa yule, walikuwa nakaa kivule. Wamepanga apartment wanashare choo, ila mzungu wa Mr. Black. Mzungu anaumwa bawasiri, mzungu kiuno kinawaka moto. Ana magonjwa yote ya kienyeji ya Tanzania, si mwingine anaitwa Mr. Black. Mr. Black, mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Anakuna kichwa yeye mwenyewe aamini kama hela anazo. Karibu sana Mr. Black. Safi. Mimi ndo meneja. Haya, toa simu. Tumefanya tangazo moja, tunalipa yote huku. Hela ya tangazo ya Silemiogo tunailipa huku 270,000. Safi. Ah, na yade samaki. Mr. Mwanya, mpeleke mkeo akale samaki apate maziwa ya kunyonyesha. Ah, ila kuzaa wakati hujajipanga. Yes.